Naitwa Simon Bahati Ngogo, ni kocha wa Kikosi Kazi Sports Academy.
Mmeibuka washindi wa leo, unadhani nini siri ya ushindi huu?
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa uwanjani salama, lakini pia kupata ushindi huu salama, kwa sababu mchezo wowote ule bila kutanguliza Mwenyezi Mungu kazi inakuwa ni ngumu. Lakini siri ya mafanikio ni kwamba huwa tunafanya mazoezi, tunaandaa vijana, na sio kwamba tunaandaa tu kwa ajili ya mashindano kama haya, lakini ni muda wote huwa tunaandaa vijana ili kuweza kuwatengenezea fursa zao za kucheza mpira. Hiyo ndio siri ya ushindi.
Ushindi wa mchezo unaashiria nini kuelekea mechi zijazo?
Ushindi unaelekea, unachoashiria ni kwamba tunatafuta ushindi na tupo hapa kwa ajili ya hicho kinyang'anyiro cha hizo milioni 10. Kwa hiyo tunakuja hapa kwa ajili ya kutafuta ushindi na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu naamini tutaibuka washindi wa haya mashindano.
Unadhani kwa mchezo mlioonyesha leo mnatosha kuwa washindani kwenye michuano hii?
Ndio, tunatosha kuwa washindani kwa sababu tumeonyesha mchezo wa kiungwana, tumecheza mpira wa kufundishwa, nadhani wenyewe mmeona, tumepata matokeo ya kutengeneza vizuri, watu wamefunga magoli, tumepata ushindi na tumelinda ushindi mpaka dakika 90 zimeisha.
Una nini cha kuambia mashabiki wako kwenye kuelekea michezo mingine ijayo?
Mashabiki ninachoweza kuambia na wadau wengine ni kwamba hizi timu sio tu timu ya kwangu Kikosi Kazi, lakini timu zote zinahitaji support sana ya mashabiki, kwa sababu timu zetu zinaendeshwa katika hali ngumu, sio Kikosi Kazi tu, timu karibuni zote tunazifahamu zinaendeshwa katika hali ngumu. Kwa hiyo mashabiki wanapopata fursa, tunaomba watuunge mkono kwa chochote kile, vijana waweze kuonyesha vipaji vyao, siku moja na wenyewe waweze kufika sehemu. Lakini pia kwa zile timu mbalimbali, sehemu kubwa, wadau wa mpira wawe wanakuja kwenye maeneo kama haya, waone vijana. Tuna vijana ambao tunawaandaa, wana uwezo wa hali ya juu, lakini wanakosa tu fursa ya kuweza kuonekana. Kwa hiyo mashindano kama haya, scouts wa sehemu mbalimbali, timu kubwa sehemu mbalimbali wanaweza wakafika wakajipatia vijana. Ukija pale Kikosi Kazi, tuna vijana wengi sana wenye viwango, ila leo tumeshindwa tu kufika nao hapo uwanjani kutokana na mambo ya kiuchumi, ila tuna vijana wengi na tunatarajia hata timu nyingine zina vijana wengi. Kwa hiyo watu wakipata fursa, Iringa inaweza ikasimama. Tuna vijana wengi.
Shukrani kutokea maandalizi mema.
Nashukuru.
Kwa majina naitwa Nathanael Sika, ni kocha wa Mbega Wekundu FC.
Mmepoteza mchezo, unadhani nini ambacho kimepelekea kupoteza mchezo huu?
Mchezo huu tumepoteza kidogo kutokana na matatizo kidogo ya walimu. Kama mchezo ukiuangalia vizuri, tuliweza kuumudu kutokea kipindi cha kwanza mpaka dakika ya mwisho. Sisi tulikuwa tukishambulia, tukiwafanyia mchezo kubadilisha mbinu mara nyingi, lakini shida ni kwamba waamuzi hawakuwa upande wetu. Kwa hiyo kwa yote tunamwachia Mungu, kwa sababu ndo mchezo wa mpira ulivyo, kuna makosa. Kwa hiyo makosa yanapofanyika upande wowote tunahesabia kama makosa ya mchezo wa mpira.
Timu yenu inaonekana kuwa haikuwa imejiandaa vyema kuelekea mchezo wa leo, lina ukweli kiasi?
Kwenye swala la kujiandaa sijajua kwa maana ipi ya kujiandaa, lakini najua timu yangu inafanya mazoezi, timu yangu imecheza mpira mzuri uwanjani. Kilichotushinda ni matokeo tu.
Una nini cha kuwaambia wadau pamoja na mdhamini wa mashindano haya kwa maana Vunja Bei?
Kwa sababu mimi mechi yangu bado haijaisha, najua sitaki kuzungumza mambo mengi sana. Cha msingi ni kuzingatia sheria tu, kwa sababu mimi nimecheza na timu moja hapa juzi, wachezaji zaidi ya wanne wamecheza viwanja tofauti, lakini leo nimewaona uwanjani. Kwa hiyo cha msingi cha kuambia tu wenye mashindano wazingatie sana kanuni, ndio kitu ambacho kitafanya mashindano yawe mazuri.